Kocha Nabi akwama Ubelgiji Ulaya. Bwana, taarifa kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kwamba kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amekwama huko nchini Ubelgiji na ataukosa mchezo dhidi ya Geita Gold ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Yanga kesho Jumamosi wanatarajiwa kuvaana dhidi ya Geita Gold katika mchezo wa kombe la FA, kombe la shirikisho utakaofanyika majira ya saa 2 kamili za usiku katika uwanja wa Chamanzi Azam Complex Chamanzi huko Mbagala ndani ndani jijini Dar es Salaam. Taarifa zinaeleza kwamba chanzo cha Nasreddine Nabi kukwama nchini Ubelgiji, ambapo hapo awali taarifa zilitoka kwamba kocha huyo Nasreddine Nabi alikwenda Ubelgiji kwa ajili ya changamoto au matatizo ya kifamilia ambayo yalikuwa yanaikabili familia yake. Na unakumbuka mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya TP Mazembe huko Lubumbashi jijini huko Kongo, kocha Nasreddine Nabi alikosekana na badala yake aliyesimamia mchezo huo alikuwa ni kocha msaidizi wa timu hiyo Cedric Kaze, ambapo alifanikiwa kuiongoza Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini na kuisaidia Yanga kukaa kileleni mwa msimamo wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa na pointi 13, huku US Monastir wakiwa katika nafasi ya pili. Hivyo taarifa zinaeleza kwamba chanzo ambacho kimemfanya kocha Nasreddine Nabi mpaka sasa hivi kushindwa kufika nchini ni anafuatilia ile hati yake ya kusafiria, ambapo inaelezwa kwamba ile hati ya kwanza ya kusafiria tayari imeshajaa, hivyo kwa sasa anafuatilia ile hati nyingine ya kusafiria ambapo ataufanya kukosekana katika mchezo huo dhidi ya Geita Gold. Hivyo kocha Nasreddine Nabi, taarifa pia zinaeleza kwamba atarejea wiki ijayo tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mara baada ya Nabi kurejea atakuwa na kibarua kikubwa cha kuiandaa Yanga katika mchezo dhidi ya Geita Gold Jumanne ijayo, lakini pia atakuwa na kibarua cha kuiandaa Yanga katika mchezo dhidi ya Simba, mchezo wa ligi kuu unaofanyika Aprili 16. Kisha ataiandaa tena Yanga katika mchezo wa kombe la shirikisho robo finali dhidi ya Vipers Aprili 21 mpaka 23, katika mchezo ambao Yanga wataanzia ugenini na watasafiri kwenda nchini Nigeria, ambapo huko watakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Yanga inapata matokeo ambayo yatawafanya Yanga waweze kufanya vyema katika mchezo wa pili ambao ni wa nyumbani, ambapo taarifa zinaweza kwamba kocha Nasreddine Nabi amekuwa akishirikiana vyema kabisa na kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze kupitia njia ya mitandao kama vile ya simu, kompyuta, kuhakikisha kwamba anatengeneza mifumo bora na kumwelekeza kocha Cedric Kaze kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga ingawa yeye hayupo bado inaweza kufanya vizuri katika michezo yake ya hivi karibuni.